Unajua kuna nafasi ambayo ukisimama sauti yako itasikika. Kuna mahali ukisimama sauti yako haiwezi kusikika. Ukiona sauti yako haisikiki, hakikisha unabadilisha nafasi. Ukiona hauonekani, hakikisha una change nafasi. Change your position for your vision to be visible. Unabadilisha nafasi ili uweze kuonekana. Ukisimama chini unakuwa hauonekani. Ndio maana unapaswa upande juu ili uweze kuonwa. Kwa hiyo Danieli alipopanda juu kuwa waziri mkuu katika Babeli, akawa anamwomba Mungu na wale wenye hekima wote, kwa sababu walikuwa chini yako, akawa anawaambia, sikilizeni nyie watu, leo mnatutesa, mnatuteka, tuko Babeli, lakini katika Yuda, katika Bethlehemu, maandiko yanasema atazaliwa mfalme. Huyu mfalme ataitwa mfalme wa falme. Wenye hekima wote wamekaa wanasikiliza. Hawa wanaoitwa mamajusi, wise men of Babylon, wamekaa wanasikiliza, wanaambia Danieli, Danieli anawasimulia huyo mfalme, ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Huyo mfalme, ufalme wake utakuwa na enzi ya ufalme wake utakuwa hauna mwisho kamwe. Wenye hekima wote wa Babeli wamekaa wametulia. Danieli anawahubiri. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanajua kuna mfalme atakayezaliwa Yerusalemu, wakawa wanajua kwa sababu ni wataalamu wa nyota. Hawa watu walikuwa ni wataalamu wa nyota, wanajua kuangalia uumbaji unavyohusiana na mwanadamu. Watu wa Mungu, kuna siri kubwa sana kati ya uumbaji na wewe. Yaani wewe ulivyo ni udongo. Kwa maana gani? Unakula vinavyotokana na udongo. Umeumbwa kwa udongo, unakula vinavyotokana na udongo. Na ndio maana kibiolojia kabisa unaweza ukakuta watu wa mkoa fulani wana tabia hii fulani, na haipingiki. Wana tabia fulani, watu wa mkoa fulani ni hivyo wote. Kwa nini? Udongo wa pale ndio ulivyo, unawafanya wote wawe vile. Na watu wanauliza, anatoka mkoa gani huyo? Anatoka mkoa fulani. Ah, ndio maana mkoa ule, ndio maana. Kwa nini? Kwa sababu udongo wa chakula kinachooteshwa kule kinawafanya hivyo. Kama mkemia niliyesomea, majani yanaweza yakaota hapa Dar es Salaam yasiwe dawa, lakini yakaota Lushoto Tanga, yanayofanana kabisa na Dar es Salaam yakawa dawa. Miezi kama mitatu nimewahi kufanya nimefanya kwenye panaitwa NIMR, kwenye kitengo cha utafiti wa madawa ya kitaifa. Nimekuwa pale wakati fulani, tulikuwa tunaagiza madawa kutoka Lushoto, yanatoka kule, yani majani yale yale, lakini yakiwepo hapa sio dawa, yakiota kule ni dawa. Nini? Udongo wa kule, hali ya hewa ya kule inachangia content ya huo mmea uwe dawa. Kwa hiyo basi, ukipatana na ardhi ya kwako, kuna namna vile ambavyo ardhi na wewe mnakuwa sawa. Kuna namna vile unaweza ukaisemesha ardhi na ikakusikia. Ndio maana mtunga Zaburi alikuwa anaisemesha maadui wakinijia, anaiambia ardhi uwe giza, anaambia uwe giza na utelezi, anaiambia njia iwe giza na utelezi, na njia inatii. Watu wanamfukuzia, wanaanguka bila kufuatiwa na mtu, naye anasema watenda maovu waliponifuatia wakajikwaa wakaanguka. Kwa nini? Ameiambia ardhi iwe giza na utelezi. Sema amina kama unaelewa. Haleluya. Kwa hawa mamajusi walikuwa wanajua kuhusianisha uumbaji na mwanadamu. Na ndio maana mpaka leo unaweza kuona magazeti yanaandika nyota yako leo, nyota ya nge, nyota ya mizani, nyota ya zebu. Ziko nyota zimeandikwa. Watabiri, wataalamu wa nyota wanasema kama wewe nyota yako jina lako linaanzia na herufi hii, nyota yako ni ya hii, mwezi huu yatakao kutokea na haya na haya. Nini? Hao ndio tunawaita wasoma nyota, wataalamu wa nyota. Hawa wataalamu wa nyota walikuwa wanajua mtu akizaliwa asiye wa kawaida na nyota gani inaonekana. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu, walikuwa wanajua kuhusianisha. Wakati huu wanatazama wakaiona nyota isiyo ya kawaida. Hii nyota ya ajabu imetokea upande wa mashariki. Na kwa vile hawa wenye hekima ndio walikuwa wanahusika kuwaweka watu kwenye ufalme.
Mamajusi hawakuwa watu wadogo, walikuwa ni watu ambao wanahusika kuwaweka watu kwenye ufalme. Wanatumia hekima zao kuhakikisha watu wanamiliki, wanawekwa kwenye viti vya enzi. Kwa walivyoiona ile nyota wakasema, tumeziona nyota nyingi, lakini hii nyota hatujapata kuiona, ni nyota ya kifalme. Wakakusanyana wakasema, twende tukaione, twende tukamsujudie huyu mfalme wa Wayahudi, maana alivyozaliwa ni mfalme kweli kweli. Kwa nyota hii haijawahi kutokea. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, ukijua maisha ya rohoni, ukiendesha biashara yako kiroho, ukiendesha maisha yako kiroho, hautakuwa wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu rohoni ndio kumeficha mambo yote. Tukizungumzia hizi nyota, mpaka leo watu wanasema yule nyota yake inang'aa, yule ana nyota kwenye biashara, yule ana nyota kwenye kazi, yule ana nyota. Kwa kuna namna ambavyo nyota ziko. Watu wengi hawafanikiwi kwenye maisha, hawajajua nyota zao ziko wapi. Kwa lugha nyingine tunasema kibali, kibali chako kiko wapi? Kwa unahangaika na mahali ambapo sio kwako. Kwa neema ya Mungu, Bwana atakufunulia macho na utajua mahali panapokuishi kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa waliona nyota wakaanza kuifuata. Haleluya. Na mimi Mungu amenijalia, moja kati ya vitu Mungu amenijalia ni kujua nyota za watu, kujua nyota za watu. Na ndio maana watu wanaopita kwenye mikono yangu wanajikuta kwa miaka ambayo Mungu amenipa kukaa chini ya jua, hatima za watu wengi zimekuwa relocated. Watu ambao walipaswa kwenda kushoto na wapotee, walipokutana na Yesu, walipokutana na mtu anayejua. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna wakunga wa kiroho, kuna watu tunaitwa wakunga wa kiroho, kukuzalisha chochote kilicho cha Mungu ndani yako. Wakunga wa kiroho, midwives, spiritual midwives. Tunahitaji mtu ambaye anaweza akasema wewe una kitu ndani yako, na kitu hiki ili kizaliwe, fuata hivi, fuata hivi, fuata hivi. Kwa watu wengi wamekaa na nyota za ukuu, wamekaa na nyota za heshima, wamekaa na nyota za uongozi, wamekaa na nyota za biashara, wamekaa na nyota za huduma, wamejikunyata. Ndio maana Biblia inasema ni jambo la kushangaza chini ya jua, nimeona watumwa wamepanda farasi na wafalme wanatembea kwa miguu. Watu waliopaswa kupanda farasi wanatembea kwa miguu. Ndoto zako zenyewe ni shahidi, vile unaota unahutubia baraza la Umoja wa Mataifa, vile unaota ndoto zako, umesimama mbele ya umati mkubwa unawahudumia, unaimba au unafanya nini, yaani uko kwenye ndege. Ndege unazionaga tu zinapaa kule, lakini unajiona unasafiri kwa ndege, unajiona kuna namna ambavyo Mungu anajaribu kukuonyesha wewe ni nani, lakini vile haujijui, vile umekosa wakunga wa kuizalisha hiyo ndoto yako, unaendelea kuteseka. Hawa mamajusi walikuwa na uwezo wa kuona nyota. Walipoiona hii nyota mashariki, Biblia inasema wakasema, twende tukaione. Waliona nyota wakaanza kuifuata. Ukweli ni kwamba nyota zinaonekana, nyota ziko zinaonekana. Mtu nyota yake huwa inaonekana, na akiijua akaitumia, hiyo nyota yake itamfanya awe mkuu. Neno la Mungu linaposema kwamba hautakuwa kichwa wala si mkia, anamaanisha kwenye eneo ambalo Mungu amekuumba, ukisimama vizuri, ukapachua, ukafanya vizuri, lazima upae na uende juu. Sema amen. Sasa mamajusi wakasafiri umbali mrefu, kwa akili zao wakajua mfalme lazima azaliwe kwenye nyumba ya kifalme. Kwa hiyo wakaenda kwa Herode mfalme. Wanapofika kwa mfalme, wanauliza, wanasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa Herode anapowapokea, kwanza anajua historia ya mamajusi, anajua heshima yao, ni kama CIA nyakati zetu. CIA, kitengo cha ujasusi cha Marekani. Anajua hawa ni watu wakubwa wenye kuheshimiwa. Kwa anawakaribisha. Anapowakaribisha anasema katika nchi hii kuna Amezaliwa, tumeiona nyota yake, nasi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi? Maana amezaliwa mfalme, mfalme amezaliwa, lazima atakuwa kwenye nyumba hii ya kifalme. Yuko wapi alikozaliwa? Tunataka tumsujudie.